Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo kichwa chake cha habari kinatuambia tukiwa kama ndege huyu, basi tutapewa riziki bila ya hisabu wala tabu. Naam, rawa al-Imamu at-Tirmidhi, al-Imamu at-Tirmidhi amepokea hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika jamii yake hadithi nambari 2344, na al-Imamu Ibn Majah pia ameipokea katika sahihi yake hadithi nambari 4164, na al-Imamu Ahmad ameipokea katika musnadi yake kwa nambari 205 min hadithi Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, hadithi ambayo amepata kutusimulia sahaba mkubwa kabisa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waziri wa pili wa Bwana Mtume Muhammad, khalifa wa pili wa Bwana Mtume Muhammad, waziri wa ulinzi katika zama za Bwana Mtume Muhammad, mkwe wa Bwana Mtume Muhammad, naye si mwingine ni Sayyiduna Umar. Amepata kumsikia Bwana Mtume anatuambia Umar, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qal, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulih, lau nyinyi mngelikuwa mnamtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, basi Allah angekuruzukuni, Allah angeliwapa riziki kama anavyompa ndege. Ndege yukoje? Akhbari zake zikoje? Taghdu khimasan wa taruhu butana, ndege asubuhi mapema kabisa anapoamka anatoka ili hali tumbo lake liko tupu kabisa, pangu pakavutia mchuzi, lakini anarudi jioni tumbo lake limejaa na ana akiba kwa ajili ya watoto wake. Ingieni katika mitandao ya kijamii, tafuteni zile video zinazoonyesha wanyama na akhbari zao na maajabu yao, hasa ndege. Utaona akirudi kashashiba, tenki lake limekwisha shiba, ana tenki la pili la akiba, anakuja kana kwamba anatapika na anawalisha watoto wake kwa mdomo wake. Naam, man minna ya'rifu ma huwa amalu at-tayr, nani katika sisi anajua ndege anafanya kazi gani? When yashtaghal at-tayr, ndege anafanya kazi wapi? Ofisi za ndege ziko wapi? Ndege anapokea mshahara kwa mwezi kiasi gani? Ndege anamiliki duka, duka lake liko wapi? Mnyama ndege ana garage, mnyama ndege ana supermarket. Je, mnyama ndege ana duka la hardware? Mnyama ndege ana duka la vifaa vya ujenzi? Taghdu khimasan wa taruhu butana. Ninaapa kwa yule aliyemtuma Muhammad kwa haki, ndege anapoamka asubuhi akaanza kuimba imba, anatoka hata hajui direction yake iko wapi, anajiendea tu, kwa sababu anajua riziki yake iko katika mikono ya Allah. Anatoka huku akiwa na matumaini kwa asilimia zote ya kuwa anatoka kutafuta riziki, na mwenye kutoa riziki lazima atampa riziki. Naam, ndege hata ukimuuliza, kama utapata bahati hiyo ya kuweza kumuuliza, mwambie leo wapi, kijiwe gani, una pirika gani, una dili gani, hajui. Anatoka tumbo likiwa tupu, Anarudi tayari amekwisha shiba. Kwa nini? Kwa sababu anatoka akiwa anamtegemea Allah jalla fi ula, ukweli wa kumtegemea. Lau sisi tungelimtegemea Allah kama ndege anavyomtegemea Allah, sote Allah angetupa riziki bila ya hisabu wala adhabu. Anatoka hana stress, hana dhiki wala tafash, wala haumizi akili. Anajua Allah akasema, famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur. Allah alichotutaka sisi tutoke tu, tupate sababu ya kutoka, kisha yeye msababishaji wa sababu utaona namna atakavyokupa riziki. Bwana Mtume anasema Abu Huraira, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhakara rajulan min bani Israila sa'ala rajulan an yuslifahu 1000 dinar. Bwana Mtume anawahadithia masahaba, anawaambia kulikuwa na mtu mmoja katika wana wa Israeli alimwendea mwenzake anamuomba mkopo wa dinar 1000. Kwa kuwa yule aliyeombwa mkopo hamjui huyu, akamwambia itini bishuhada, njoo na mashahidi, kesho usije kuniruka. Yule bwana akasema wakafa billahi shahida, anatosha Allah kuwa shahidi. Naye akamwambia itini bilkafil, njoo na kafil, njoo na mdhamini, basi atakaye kudhamini nitakupa dinar 1000. Huyu bwana akasema kafa billahi kafila, anatosha kabisa Allah kuwa mdhamini wangu. Subhanallah, kila kimtaka tuandikishane, leta mdhamini wako, leta mashahidi. Anasema shahidi wangu ni Allah. Leta mdhamini, anasema mdhamini wangu ni Allah. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Dinar 1000 alizipata au hakuzipata? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa azimina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Huyu bwana alipoona ameshazidiwa hoja, kila akiomba mshahidi anamwambia kafa billahi shahida, Allah anatosha kuwa shahidi wangu. Akamwomba kafil, mdhamini, akamwambia wakafa billahi kafila, Allah anatosha kuwa mdhamini wangu. Yule bwana akawa hana la kufanya, akamwambia sadakta, umesema kweli kabisa, hakuna shahidi bora kama Allah na mdhamini bora kama Allah. Fadafa'aha ilayhi ila ajalin musamma, akamwambia dinar 1000 hizi hapa umezipata, na wakakubaliana amrejeshee tarehe fulani siku fulani. Fakharaja fil bahri faqada hajatah, kumbe huyu bwana anatokea kisiwani, ikabidi aelekee baharini anunue mahitaji yake. Akapanda chombo akavuka bahari akaelekea kwao kwenda kuzizungusha zile dinar 1000. Allah akazibariki dinar 1000 zikazaa kweli kweli. Siku ikafika, muda umefika, dakika zimefika. Yule bwana akaja haraka mpaka pwani, anatafuta chombo ili avuke upande wa pili arejeshe amana ya yule, kwa sababu yule kampa kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Cha kushangaza, siku hiyo ilikuwa ni siku mbaya sana. Bahari ilichafuka, mvua za ajabu, upepo wa ajabu, vyombo vyote vimegoma kuondoka. Kakaa baharini, jua linataka kuzama, akasema ya Rab, E Allah, mja wako huyu aliniamini, akataka shahidi, nikamwambia shahidi wangu ni wewe. Akataka mdhamini, kasema mdhamini wangu ni wewe. Akatafuta ubao, akapasua katikati, fa akhadha khashaba fanaqaraha, akapasua katikati, fa adkhala fiha 1000 dinar, akachukua zile dinara 1000 za kwake akazitia ndani ya ule ubao. Wa sahifatan minhu ila sahibi, na akaandika kimemo kuelekea kwa yule bwana ya kwamba nimekosa chombo, usinione si mwaminifu wala mwadilifu, si mtu wa ahadi, nimekosa chombo, dinara 1000 za kwako hizi nazielekeza kwako. Unaweza ukasema ni mwenda wazimu, lakini wallahi ana akili kuliko mimi na wewe. Kamtanguliza Allah, katawakkal juu ya Allah. Thumma zajja mawdi'aha, kisha alipozitia mule ndani pesa na kimemo akazirejeshea vizuri na kugandisha vizuri. Thumma ata biha ila albahri, akaja baharini akasema Allahumma, e Allah, innaka ta'lamu anni kuntu tasallaftu fulanan 1000 dinar, wewe unajua nilimwomba fulani mkopo wa shilingi dinar 1000. Fasalani kafila, akanitaka nimpe mdhamini. Faqultu kafa billahi kafila, nikasema Allah anatosha kuwa mdhamini wangu. Wasalani shahida, akaniomba shahidi. Faqultu kafa billahi shahida, nikamwambia Allah anatosha kuwa shahidi wangu. Faradhiya bidhalik, akaridhika aliposikia wewe ndio shahidi wangu na mdhamini wangu. Wa inni jahadtu an ajida markaban ab'athu ilayhi alladhi lahu falam aqdir, na wewe ni shahidi, nimejitahidi kweli kweli kutafuta chombo cha kupanda ili niende upande wa pili nimrejeshee haki yake, nimeshindwa, nimekosa chombo. Wa inni astawdi'ukaha, ubao huu na kukabidhi wewe amana, shahidi wangu ni wewe, mdhamini wangu ni wewe, mfikishie mwenye haki yake haki yake. Allahu akbar. Farama biha fil bahri hatta walajat fihi, akaitupa baharini, hakuondoka mpaka ahakikishe chombo kimezama na hakionekani tena katika macho yake, ubao umeshapotea. Akarudi zake. Yule bwana wa pili yuko upande wa pili, leo ndo appointment, anapata mzigo wake, anapata pesa zake, amana yake. Kasimama ndugu zangu, jua limezama, anaona hakuna chombo. Tahamaki, anaona kuna ubao mkubwa unamwelekea. Hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad. Akasema bora niondoke na ubao nikafanye kuwa ni kuni kwa ajili ya familia yangu. Akachukua ule ubao, alipoupasua, fa idha bil khashaba allati fiha almal falamma nasharaha wajada almala wassahifa. Alipoanza kuupasua akashangaa sana, ndani ya ubao akakuta dinar 1000 na kimemo kinachoonyesha shahidi wangu, mdhamini wangu atafikisha hii amana kwako. Akastaajabu sana. Watu wa zamani hao, hata magesi haya hawana, hawana umeme, kuni zao ni mbao, wana imani kuliko mimi na wewe. Cha kushangaza, siku ya pili yule bwana bahari imetulia, kapata chombo, akapanda bahari, ana dinara 1000 zingine. Pesa yake imekuwa na baraka kwa sababu kamtegemea sana Allah. Mpaka akavuka upande wa pili, amekutana na mwenzake, anamwambia wallahi ma ziltu jahidan fi talabi markabin liatika bimalik Fama wajadtu markaban qabla alladhi ataitu fihi, niamini ndugu yangu, naapa kwa utukufu wa Allah, jana nimekosa chombo, hivi nimepata leo na nimekuja na chombo cha kwanza nikuletee mali yako. Yule bwana anamuuliza, hal kunta ba'athta ilayya bishay, wewe hujanitumia chochote kweli? Hakuna mzigo ulionitumia? Yule wa kwanza, yule aliyokopa mkopo ni mcha Mungu, akamkwepa kidogo, akamwambia akhbirni ukhbiruka anni lam ajid markaban qabla alladhi ji'tu fihi, nakwambia hivi, nimekosa chombo cha kuja nacho, nimekuja na chombo cha leo, nisamehe. Dinara 1000 za kwako hizi hapa. Yule bwana akamwambia stop, baki na dinara 1000 zako. Fa inna Allaha, hakika ya Allah uliyemfanya kuwa shahidi wako, mdhamini wako, qad adda anka alladhi ba'athta fil khashaba, mzigo ulionitilia katika ubao kaniletea mpaka katika miguu yangu. Rudi na dinara 1000 za kwako, sina haja nazo, tayari deni umekwisha lipa. Allah anasema katika suratu Talaq, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, mwenye kumtegemea Allah siku zote Allah anamtosha na atamtosheleza katika mambo yake. Allah anasema katika suratul Furqan aya nambari 58, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee yule aliye hai ambaye daima hafi. Ukimtegemea mwanadamu mwenzio ambaye anatarajiwa kufa siku yoyote, mambo yako yamekufa na mipango yako imekufa. Lakini ukimtegemea yule ambaye hafi, mambo yako hayatokufa, kwa sababu una nguzo imara isiyodondoka daima na daima. Al-Imamu Shafi'i anasema tawakkaltu fi rizqi ala Allahi khaliqi wa ayqantu anna Allaha la shakka raziqi wama yaku min rizqi falan yafutuni, nimemtegemea Allah katika riziki zangu, Allah aliyeniumba, na nina yaqini ya kuwa kila alichoniandikia Allah katika riziki haitonipita. Kisha akasema walau kana fi qa'i albihari alawamiqi, riziki yangu hata kama iko chini ya bahari, sayati bihi Allahu alazimu bifadlihi, Allah mtukufu ataitoa chini ya bahari, ataliletea mpaka katika mikono yake, katika mikono yangu. Walau lam yakun minni lisanu binatiqi, hata kama nitakuwa bubu kiziwi, siwezi kusema, siwezi kusikia, alichoniandikia Allah kitanifikia kama alivyoniandikia. Fa fi ayi shay'in tadhhabu an-nafsu hasratan, kwa nini nafsi inasikitika siku zote? Kwa nini nafsi inapaparika siku zote juu ya riziki? Waqad qassama ar-rahmanu rizqa al-khalaiqi, wakati Allah ar-Rahman amekwisha gawa riziki za viumbe wake wote. Nahitimisha khutba yangu na maneno ya Imamu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Naomba kwa heshima na taadhima maneno haya muyazingatie sana. Man i'tamada ala malihi qalla wa man i'tamada ala jahihi zalla wa man i'tamada ala an-nasi malla wa man i'tamada ala ilmihi dalla wa man i'tamada ala aqlihi ikhtalla wa man i'tamada ala Allahi fala qalla wala zalla wala malla wala dalla wala ikhtalla. Mwenye kutegemea juu ya mali zake atakuja kufilisika, na mwenye kuwategemea watu atakuja kuchokwa na watu, Na mwenye kutegemea cheo chake iko siku atadhalilika, hakuna uheshimiwa wa kudumu. Hata awe rais ana miaka yake 10, akiondoka mstaafu, mheshimiwa rais imeondoka. Waziri, mheshimiwa waziri akishaondoka ni mtu wa kawaida kama mimi na wewe. Na mwenye kutegemea cheo chake atadhalilika, na mwenye kutegemea elimu yake atapotea, na mwenye kutegemea akili zake atachanganyikiwa, na mwenye kumtegemea Allah hatopungukiwa, hatodhalilika, hatochosha, hatopotea na hatochanganyikiwa. Turudi kwa Allah, tumtegemee Allah. Ibada ya kutegemea ni ibada nzito sana. Ukimtegemea Allah mambo yako ni sopa. Bwana Mtume anasema ukitoka asubuhi nyumbani kwako ukisema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, maneno haya ukiyasema, malaika atatamka maneno, atasema kufita wa wuqit, usiwe na wasiwasi tena. Uliyemtegemea tayari ameshakutosheleza, anakutosha leo, nenda. Uliyemwomba ulinzi amekwisha kupa ulinzi. Shetani wa barabarani anayekusubiri akupotoshe anawaambia vijana wake, twendeni, si wa kumfuata tena. Kamtegemea Allah, kasema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Maneno haya wakati unatoka nyumbani kwako ukiyasema, malaika anakuambia uliyemtegemea ameshakuhakikishia, anakutosha siku ya leo. Kwa kuwa umemtegemea, amekupa ulinzi siku ya leo. Na mashetani na iblisi na wote wanasema tumtafute mtu mwingine wa kumwingia huyu, leo hawezekani. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma ruddana ila alqur'ani was-sunnati raddan jamila. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma ij'alna min almutawakkilina alayka haqqa at-tawakkul. Allahumma yassir lana umurana, yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وأقم الصلاة.